Oya Salongo. Kakwaje kaka?
Anga.
Oi.
Samahani ndugu yangu. Kuna kipengele au tunaweza tukapata muda tukaongea?
Azungumza mimi na kilekele wapi, mimi mzururaji tu hapa.
Aha.
Maana nimekaa kule kula aleki. I say hapa sasa hivi lazima ujiajiri. Hii kusema ukae tu utegemee upige mizinga hivi 100 200 au tobo unaweza kujikuta uli kutwa nzima.
Ni kweli.
Ah, mambo yamekuwa magumu, watu hawali, watu hawali.
Sasa umeona ulivyozungumzia hapo mambo ya kujiajiri na nini, ni pointi moja kubwa ambayo ulivyopita hapa nikasema nikuite tuongee kuhusu hicho kitu.
Sawa, sawa, tuongee. Tuongee.
Ujue Nanga, wewe mimi ni blaza yangu. Alafu
Sana nimekuacha mbali kweli kweli. Mbali.
nakuwa hapa mtaani wewe mwenyewe unaniona au vipi?
Mm. Mm.
Alafu sisi vijana huwaga tuna mambo mengi, especially sasa hivi sisi vijana tumeamua kujikita sana sana kwenye kujiajiri.
Mm. Ndio.
Ujue wengi tunasoma afu mtu unakuta unamaliza college na nini, you go to university, finish it, then nothing happen.
Ndio. Mm.
You know what I'm saying?
Mm.
Yaani kuna vitu havieleweki. Unakuwa na vyeti vyako tu ndani. Kwa hiyo sisi tumejikita kwenye kujiajiri, especially mimi hapa unaponiona mdogo wako, nimejiajiri. Uliza nimejiajiri kivipi?
Umejiajiri kivipi?
Nilipojiajiri mimi, yani nina resource ambazo nazitengeneza mimi kama mimi mwenyewe. Yaani unajua unapofanya biashara kuna product mtu ananunua, anaenda anauza.
Ndio. Eh.
And so
Mm.
na kuna product mtu unazalisha mwenyewe, unaenda unauza. Wewe unavyoniona mimi hapa, jinsi nilivyo hapa, mimi ni product. You get me?
Mm.
Yaani mimi hapa ni biashara kwa ujumla ambao sasa hivi wanaita brand. Na pointi nzima ya kukwambia mimi nimejiajiri kwamba mimi nadili sana na social network kijamii zaidi. Yaani
IT.
so IT, yaani mtu wa kudili sana sana na social network.
Eh.
Ninapokuambia mimi nina account TikTok, na account Instagram, na account YouTube. Na unavyoniona mimi hapa nilivyo ni product. Product why? Niulize kwa nini?
Why? Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nikijiona kabisa hapa ni hela. Na hela kivipi? Kwa sababu mimi mwenyewe ni content. Umenielewa? Kwa hiyo kwenye account yangu ya Insta, YouTube nini, ni mimi mwenyewe. Na
Ya benki una? Akaunti ya benki una?
Ndio napoelekea. Kwa hapo ukizungumzia mimi kama mimi ni biashara, kwa hiyo mimi mwenyewe ni nini? Brand. Umesoma hapo ni brand. Kwa hiyo nikishakuwa brand kuna vitu waga tunajijengea.
Ah, wewe bwana sasa unaanza kunichosha. Unajua nimetoka huko sijala na nimekwambia kabisa nimeshindwa kuunga hapa, nataka nikaangalie mtaani kama kuna chochote kitu nivamie msosi wa madogo nile. Wewe hapo unavyoanza hizo stori zako, brandi, biashara, unajiuza. Sasa hiyo hayo yote ya kwako. Umesikia?
Yani
Yaani yote wewe chochote utakachokifanya kwenye mwili wako fresh, kwa sababu wewe ndio unakuwa wewe, yani mtu mwenye maamuzi na mwili huu ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukiamua utakavyotumikisha mwili wako, hakuna mtu yote atakayejisikia vibaya, labda ndugu zako. Mimi siwezi kuumia kisa unautumikisha mwili wako. Mimi zaidi zaidi nitakukataa tu, sitaki mazoea na wewe dogo basi.
Yani
Nafikiri Salongo, eh.
aona maanisha nini?
Eh?
Unamaanisha nini?
Ah, sasa si ndio umesema biashara mara unajiuza we product, sasa unafikiri vipi?
So najiuza.
Eh.
Alafu brother, try to understand. Yaani mimi ninavyokuambia hapa, I'm a brand. Sawa? Mimi mwenyewe unavyoniona hapa ni product tosha.
Biashara, bidhaa, bidhaa adimu.
Yaani ni biashara kwa bidhaa ambao najiuza mwenyewe.
Sasa na kama unajiuza lazima ununuliwe. Yaani kama unajiuza lazima ununuliwe, ila wewe changamoto yako unajiuza kwa kina nani? Yaani wewe ongea na watu uvae viatu. Mbona watu wapo? Watu wapo ambao wanaweza
Brother, usinielewe vibaya, nakuomba usinielewe vibaya.
Ah, wewe ndo kama unanielewa mimi vibaya. Na mimi sio kama nataka ganji. Kuna watu wapo ambao wanaweza kukupa hela nzuri na hela nyingi. Inakuelekeza kitu.
Kwa sikia, my point is ukishakuwa brand lazima uwe na wafuasi.
Eh. Ndio.
Yaani kwa sisi watu wa social network tuna wafuasi, alafu wale wafuasi wanakuwa wanakutrust, you know what I'm saying? Yaani wanakuwa wanakuamini. Alafu mimi unavyoniona hapa, huwezi ukaingia labda let's say TikTok, Instagram au YouTube ukanikuta kwa jina la Salongo. No, never.
Yaani mimi nina jina langu special ambayo nimejijengea brand, you know what I'm saying?
Jina gani hilo?
Mimi naitwa J Smart Wakusmarta. Yaani ukiingia mtandaoni ukiandika J Smart unanipata, ukiandika Wakusmarta unanipata. Kwa hiyo yani bro,
Ah, kwa wewe umekataa kujiita Salongo.
serious hivi unapokuwa unapita afu unakuwa
Salongo jina la nani? Si jina lako Salongo?
nielewe basi brother.
Wewe Salongo, hilo J Smart wa kusimatika, wewe ni Salongo Lwebogola. Hayo majina ya kwako na usikatae majina yako. Kumbe wewe story yote ulivyokuwa unazungumza kuja hapa kote unakataa hayo majina.
Brother mimi
Wewe ni Salongo Lwebogola.
yaani umenikosea serious. Yaani hapa angekuwa shabiki yangu yote anakusikia hivi ungekuwa unanishushia mimi thamani.
Toka huko. Huyo shabiki yako, sasa mimi shabiki yako. Mimi shabiki yako.
Mimi nakuelekeza brother, tunaweza hata tukakutana sehemu nyingine huko ambapo kuna mobu ya watu.
Hii. Mimi nakuita Lwebogola. Salongo ndo majina nitakayokuita. Mimi siwezi kuita jina wewe nikuite J Smart, si J Smart si majina ya kike. Wewe J Smart, J Smart si perfume hiyo. J Smart sasa maana yake ni wewe unaitwa Salongo Lwebogola.
Basi yeah bro, mimi nakuheshimu, alafu wewe ni mkubwa wangu.
Hiyo tunaheshimiana, hiyo tunaheshimiana na kuheshimu.
Wewe unakuwa mimi uniheshimu. Mimi nishakwambia mimi ni brand au vipi? Na brand yangu mimi inajulikana kivingine. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mobu ya watu, crowd ya watu, afu wewe ukaniita jina kama hivyo inakuwa damn unaharibu.
Lwebogola? Hapana, siharibu hilo jina lako. Wewe hata ikitokea sasa hivi unapotea, nikisema kabisa bwana huyo anaitwa Lwebogola, ndugu zako haraka wanafika. Hata kama mtu anataka aibe maiti yako hawezi. Wewe vipi? Kuna watu wanaiba maiti babu. Wewe jiite tu J Smart wa kusmatika, baba yako asikusaidie. Alafu majina ya ukoo hayakataliwi. Mnaweza mkajikuta mnapata laana. Mbona mimi najiita Choneke?
Sio kama nimekataa.
Mbona mimi najiita Choneke?
Mimi sio kama nimekataa.
Hiyo mitandao yenu ya kijamii si wavuruge akili. Wewe jiandike kabisa pale unaitwa Lwebogola Salongo. Salongo Lwebogola. Ili hata ndugu zako wanajua kabisa unafanya shughuli gani na uko maeneo gani.
Hii ni brand, hem jaribu kuelewa brand.
Sasa hiyo brand yako itengeneze kwa ukamilifu kabisa. Kwani unaweka majina feki? Kwani unajisajili kwa majina feki?
Sasa brand lazima una nickname brother, mbona unielewe? Hem get me.
Jina lako halisi?
Eh?
Jina lako halisi nani?
Jina langu halisi sawa, naweza nikaitwa Sarongo au vipi?
So Sorongo. Sarongo maana yake nini ya Sorongo? Wewe ni Salongo Lwebogola. Eti Sorongo, Sorongo maana yake nini? Babu
Yaani umeona bro? Kuna swag, alafu kwenye brand kuna swag.
nyinyi ndio mnafanya.
Lazima swag. Umeona Salongo ndo maana nimeiweka kuwa smart. Umeona?
Nyinyi ndio mnafanya maisha yaonekane ya ajabu.
Nimeongeza J, J smart. Smart ni Sarongo. Sawa. Lakini utakiwa kuniita Sarongo mbele za watu unakuwa unaharibu mameno.
Wewe ni Lwebogola Salongo, Salongo Lwebogola. Na mpaka nakuita majina yako ya ajabu ajabu hapa. Alafu je, labda nikwambie kitu kimoja. Wewe maisha yalivyo, wewe sio wa kukataa majina ya ukoo. Hiyo ni laana.
Bro, check followers nilokuwa nao.
Unapokata
Check followers mame.
sio ndugu zako, watu hawakujui, sio ndugu zako. Mimi nazungumzia ndugu zako, watu wanaokujua, watu wanaokujua. Wewe unaitwa Salongo Lwebogola. Usio unaanza kujiita majina ya ajabu, utakuja kupata laana. Ndio nyinyi mnakuja kupata watoto wanalia usiku kucha hawanyamazi kwa sababu mmekataa majina ya babu zao. Wewe unajiita eti Rongo, Sorongo wapi? Wewe ni Salongo.
Mi sawa, jina langu nilopewa na wazazi ni Sarongo au vipi?
Salongo. Sio Sarongo, Salongo Lwebogola.
Sema bro, mimi nilichoona mwanangu, wewe uheshimu kazi yangu au vipi? Alafu mimi ipo siku nakukataa. Yaani kwenye crowd ya aina yoyote mimi nakukataa mamen. Kwa sababu vitu unavyofanya inakuwa ni date. Yaani unanichakaza. God damn.